Na mtazamaji wa Simba Pro, siku nyingine tena tupo kwenye kijiwe cha kahawa wanaita Mwarobaini Majungu. Hapa majungu yote yanapatikana. Tupo na wana Simba, lakini kijiwe hiki mashabiki wote wapo katika kijiwe hiki. Tunakwenda kuzungumza naye jamaa yetu hapa atueleze mambo mengi sana ambayo yanaendelea ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Bwana, mambo vipi?
Safi bwana, habari yako?
Kwema?
Kwema kabisa.
Mbona kama umepoa?
Hapana, sijapoa.
Wewe ni mnyama kweli?
Mimi mnyama lialia.
Au zile goli tano zimekufanya umeloa?
Hapana. Nishapita na wakati. Kulikuwa na 6 5, nishapita na wakati hizo.
Kwanza nakufahamu kwa jina gani?
Mimi naitwa Isa Lioma au mzee wa Simba toka Mwarobaini Majungu hapo.
Mwarobaini Majungu Isa Lioma.
Naitwa Isa Lioma au mzee wa Simba toka Mwarobaini Majungu hapo.
Bana, tunaona wiki ijayo klabu bingwa barani Afrika inaendelea, lakini Simba mpaka saizi haijashusha kocha.
Naam.
Una lipi la kuongea?
Ni makosa makubwa sana, lakini tunaendelea kuwapa kutupa imani wa matumaini wa viongozi. Wamesema kwamba kocha ndani ya siku mbili tatu hizi watamtangaza.
Anatangazwa. Na unafikiri kocha huyo anaweza akaja akafanya vizuri kuelekea mechi hiyo, kwa sababu tunaona ni muda mfupi sana anakabidhiwa timu.
Ni kweli muda mfupi ambaye timu anakabidhiwa, lakini nadhani kuna baadhi ya makocha ambao wasimamia timu, sawa, watakuwa wanaendelea na mazoezi kama kawaida. Huyo mwalimu akija akikaa ndani ya siku 5 siku 4 zinatosha kwa Simba.
Sulemani Matola na Kadena.
Na hao wanasimamia timu. Kwa hiyo ni imani kabisa kocha yote akija hapa, sawa, hata kocha akimtangaza kesho kesho kutwa, aikaa ndani ya wiki na wachezaji, sawa, ngoma inaenda vizuri kwa sababu wachezaji wa Simba wale ma professional wako wengi. Yaani wanahitaji maelekezo madogo madogo tu, sio kuwafundisha wala nini.
Ni watu pro tayari.
Pro kabisa tena wakubwa kabisa. Yaani hata kama ukipelekwa wewe bwana huyu mfundishe hivi msimamie, yaani kazi yako asimamia tu.
Imeisha.
Wameisha.
Na kuna makocha wengi wanatajwa kujiunga na klabu ya Simba. Ukiingia kwenye mitandao ya kijamii kwamba Pablo Franco anaweza karudi, lakini pia Ibenge yule aliyekuwa AS Vita kwa sasa yuko Al Hilali, bila kumsahau Benchika ambaye amewapa USM Alger msimu uliopita ubingwa wa kombe la shirikisho. Wengi wameenda mbali zaidi, yupo Pitso Mosimane ambaye ameshawahi kupita Mamelodi, lakini pia amepita Ahli, kwamba yuko free, Simba anaweza akamchukua.
Mimi kwanza, jambo la kwanza na uamini uongozi wangu wa Simba. Sawa? Kocha yoyote ambaye atakayemleta Simba, mimi nina imani naye. Kwa sababu Simba ni klabu kubwa sana. Kwa hiyo kocha yoyote ambaye atakayemleta Simba, awe Ibenge, awe sijui nani, yote akija atakuja pale Simba, mimi nina imani naye kabisa. Simba itafanya vizuri tu, haina shida.
Fanya vizuri kocha yoyote yule.
Kocha yoyote hata kama akileta Mgunda, nina imani Simba itafanya vizuri.
Mgunda.
Hata Mgunda na imani Simba itafanya vizuri.
Sasa kwa nini hajafanya vizuri kipindi cha Robertinho, afu kocha yoyote aje anafanya vizuri
Kuna mambo madogo madogo tu ya ndani ya klabu ambayo haya mambo yanatokea kila mwaka.
kila mwaka?
Lakini kama mshikamano na kuwepo na amani na utulivu upo, Simba inafanya vizuri tu.
Bana, issue nyingine ndani ya kikosi cha Simba pale tunaona kuna watu hawamtaki Mangungu, kuna watu hawamtaki Try Again. Wewe msimamo wako uko wapi?
Ni kweli kuna baadhi ya watu tumegawanyika. Kuna baadhi ya watu hawamtaki Mangungu, kuna baadhi ya watu hawamtaki huyo Toyageni, sawa. Lakini mimi nafsi yangu sioni sababu, sawa? Sioni sababu ya kumkataa Mangungu, sioni sababu ya kumkataa Toyageni. Yaani kikubwa hapa ni kushikamana, sawa? Tuache mambo yote, yaani zile tano zisianze kuwachanganya watu hapa. Na nadhani hizo zote kwa sababu ni ya tano zile. Sawa? Yale yameshapita, mwalimu ashaondoka, tuangalie mambo mengine, bora litembee uwanjani.
Boli litembee.
Litembee kabisa uwanjani.
Lakini mzee wangu naona zile tano zinazidi kutunyanyasa.
Ni kweli, lakini jambo la kawaida tu. Kuna mtu alipigwa 6 hapa, sawa? Lakini watu hatujaweka mabango, akapigwa mtu 5 bila. Unajua hawa ndugu zetu, sawa? Wale wameamua kuweka mabango, yaani zile tano. Hebu angalia, mimi nina imani kabisa wewe mwenyewe hata dalili ya kuzaliwa bado. Sawa? Toka wafunge Simba goli 5. Hata wewe nikikuuliza uniambie Simba lini wamefungwa ndani ya miaka 25 30, lini wamefungwa goli 4 na Yanga? Kumbukumbu hizo kwa nayo.
Haipo.
Yaani haipo kabisa kitu. Kwa hiyo hizo walivyopata hii bahati goli 5 zile, na ndio maana wameamua kuchinja ng'ombe huko, mabango wameweka huko. Sawa, lakini Simba habari hizo hawana. Simba habari hizo hawana kabisa. Acha wafurahie vijana, haina shida.
Moja kwa moja malizia na ushauri au maoni yako kwa viongozi wa klabu ya Simba.
Mimi na ushauri wangu mkubwa, naomba tu viongozi wa Simba wajaribu kuungana, haya mambo waweke sawa, sawa, mambo yaende sawa. Sisi mashabiki huko pembezoni tunalalamika sana, tunaumia vibaya sana. Kwa hiyo wajaribu kuwekana sawa, haya mambo yaende sawa. Haya ugomvi ugomvi mdogo mdogo sasa tutaki maneno maneno. Sisi tupo huko mitaani tunategemea uongozi. Ndio maana mimi nikasema uongozi uliokuwepo madarakani mimi nauamini, na kocha yote ambaye atakayemleta viongozi mimi bado nakubaliana nao tu wote, haina shida.
Bana, shukrani sana.
Asante sana.
Bana.